Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametatua mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka 3 katika eneo la Boko Dovya wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam baina ya Bwana Alois Mwasuka na Bwana Salutari Masawe. Katika mgogoro huo unaohusisha viwanja namba 393, 395 na 370 kwenye kitalu G Boko Dovya vilivyoko njia panda Mbweni, Bwana Masawe alijenga ukuta ambao ulikuwa unazuia matumizi ya barabara na hivi kumfanya Bwana Mwasuka apitie kwa jirani yake Bi Oliver Semguruka mwenye kiwanja namba 395 ili aweze kufika nyumbani kwake ambako ni kwenye kiwanja namba 393. Akizungumza na watendaji wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, watendaji wa wilaya ya Kinondoni katika kikao alichokiitisha leo Jumatano Agosti 17, 2022 ofisini kwake jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu amesema ameridhishwa na hatua aliyoichukua mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe ya kusimamia uvunjaji wa ukuta huo ili kupisha eneo la barabara.
Baada ya mazungumzo yetu juzi, yako maelekezo nilimpa mkuu wa wilaya kwa utekelezaji. Haki ni haki ya kila mmoja. Nataka nizungumze hili kwa wizara, na wasii sana wizara muwe strict. Kwa hiyo ni muhimu sana tusimamie maslahi ya watu wetu, na nyie wote mnajua sisi wasaidizi hapa tunasikiliza kauli ya rais, hakikisheni wananchi hawapati usumbufu kwenye maeneo yao. Hii ni lugha general, ardhi, kwenye maji, kwenye umeme, kwenye barabara, watu wasipate shida. Sisi ndio wasaidizi, tunamsaidia Mheshimiwa Rais, sisi ndio tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nawaambia nendeni mkasimamie sekta yenu ya ardhi na msisababishe viongozi wakuu wa serikali kuwa busy na sekta ya ardhi wakati nyie mpo. Kwa Mheshimiwa Waziri, iko haja pia kukutana kwenye mikoa na watendaji wote wa mkoa na wale wa wilaya zile manispaa, halmashauri za wilaya, kuzungumzia matatizo ya ardhi yanayojitokeza kwenye maeneo yetu, lakini pia vikao hivyo vitoe solution, tupeane majukumu ya namna ya kutatua matatizo. Nimefurahi kuona kwamba tatizo hili mmeshatua na kwa kweli mlisimamie. Mheshimiwa DC, wewe uko vizuri sana, mmefanya kazi mzuri. Nashukuru kwamba sasa Bwana Alois atapita kwa barabara hiyo improved, na swala barabara ni muhimu sana. Kwa hiyo Bwana Alois, mimi nadhani jambo lako limeisha, limefika hatua nzuri. Wewe bwana uko salama.
Kama nilivyopewa maelekezo ni kwenda kuzungumza na wananchi, lakini pia kuzungumza na watendaji wetu ili kuweka mipango ya serikali vizuri. Nataka nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tunaendelea kufanya kazi na migogoro hii tutaona jinsi ambavyo tunaweza tukakabiliana nayo ili kuweza kuifikisha sehemu nzuri ya kuomba wananchi wetu waishi katika amani na utulivu kama ambavyo siku zote imekuwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikushukuru.
Tunashukuru wataalamu wetu wote pamoja na vifaa vya kisasa kabisa digital, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambavyo tulisema twende vizuri, tujithibitishe kama kutuelekeza kwamba tujithibitishie, tuhakikishe ndio tufanye shughuli hiyo. Kwa hiyo walipima, tukafufua barabara ile ile vizuri, na baada ya kujiridhisha, tulichoamua pale Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba kuhakikisha tunafungua sasa ile barabara. Maana huyu mwananchi amekaa miaka zaidi ya 3 haingii kwake, anapewa msaada na jirani yake. Kuna jirani yake anaitwa Oliver pale, walikuwa anapitia kwenye, anaingia kwenye geti la jirani yake, jirani yake akamtengenezea mazingira kwamba akamtengenezea geti kingine kadogo, yani nyuma kule hivi nyuma, ili atokezee kwa nyuma pale ndio aende kwenye geti lake.
Niwaombe hii spirit isiishie kwangu tu. Kama nilivyowasikia sikia wanasema kwamba labda wataunda tume ya pamoja kwamba wawe wanafungua kama walivyofungua pale kwangu. Na nimsikia kamishna hapa akisema kwamba wakishirikiana kwa pamoja hivi kazi ikifanyika namna hiyo, at least wakitatua migogoro kwa staili hata kwa mwezi 5 ikafanikiwa, itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini katika ile walivyofanya jana ilikuwa ni first class, na nashukuru sana Waziri Mkuu pamoja na mkuu wa wilaya na timu yao.